UEFA Champions League, yani ligi ya mabingwa barani Ulaya, ikiwa na maana kuwa vilabu vya Ulaya vilivyoshika nafasi ya kwanza na ya nne kushindana. Muungano wa mashirikisho ya soka barani Ulaya ni chama kinachotawala na kudhibiti kandanda barani Ulaya kwa karibu kwa wakati wote, kimejulikana kifupi chake kama UEFA na kirefu Union European Football Association. Inawezekana ukawa miongoni mwa wafuatiliaji wazuri wa mashindano makubwa hayo barani Ulaya, na pengine umekuwa ukisikia wimbo maalum ambao huwakilisha mashindano hayo. Wimbo huo umekuwa ni kielezo kikubwa cha uwepo mashindano hayo pale usikiapo. Je, umewahi kujiuliza ni nani aliyetunga wimbo huo? Dodoma TV leo imekudadavulia uweze kufahamu mengi kuhusu wimbo huo. Tony Britten huyu ndo mtunzi wa wimbo maarufu wa ligi ya mabingwa Ulaya, wimbo ambao uko katika lugha ya Kiingereza, Kifaransa na Kijerumani, uliotungwa mwaka 1992 wakati wa kuanzishwa kwa mfumo mpya wa michuano hii ambao tuko nao mpaka sasa. Britten hakutunga wimbo huo kwa ajili ya kujifurahisha yeye, bali ilikuwa ni matakwa ya chama cha soka barani Ulaya kuwa na wimbo ambao utatambulisha michuano hiyo. Wimbo huo umeimbwa na waimbaji wa Academy of St. Martin iliyoko Uingereza. Tony Britten alikopi wimbo huo kutoka kwenye wimbo wa dini unaofahamika kwa jina la Zadok the Priest ulioimbwa na mwimbaji George Frederick Handel, na wimbo huo una dakika 3 na una vesi mbili fupi fupi na kiitikio. Kiitikio cha wimbo huo yani chorus kimeimbwa katika lugha tatu ya Kiingereza, Kifaransa na Kijerumani, na kimeimbwa na Academy of St. Martin. Na wimbo huo zaidi umekuwa ukisikika mwanzoni na mwishoni mwa mechi yoyote ya UEFA. Pia husikika pale tu bingwa anaponyanyua kombe na hata katika shughuli mbalimbali za UEFA. Wimbo huo pia umekuwa ukisikika katika live performance tofauti katika lugha tofauti, na miongoni mwa watu kadha ambao wamewahi kuperform wimbo huo ni pamoja na Andrea Bocelli ambaye ni raia wa Italia. Aliperform katika fainali tatu ambazo ni ile ya Roma ya 2009, Milan 2016 na Cardiff 2017. Na mwingine ni Juan Diego Flores, raia wa Hispania, aliperform mwaka 2010 katika fainali ya Real Madrid. Pia Jonas Kaufmann na David Garrett nao walioperform wimbo huo katika fainali ya Munich mwaka 2012. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, basi mara nyingi umekuwa unausikia wimbo huo na pengine imekuwa inakupa wakati mgumu kufahamu wimbo huo asili yake ni nini na umetokea wapi. Dodoma TV leo tumekujuza. Endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo inasomeka kama Dodoma TV, lakini pia kupitia Instagram tunasomeka kama Dodoma TV, kuendelea kupata info kama hizi kwa ukaribu zaidi.